Yuboxtv.
Ah, hapo bado nitapata nafasi yangu ya peke yangu pia. Kwanza hongera 2022 2024 inaingia vizuri na makolabo na nini. Tell me about the year. Tuna miezi miwili tangu mwaka umeanza. Umeanza vipi kwako?
Nobody knows the future.
Yeah.
Nobody knows the future. It's just a preparation ambayo unatakiwa kujipanga ili at least uweze kupata brighter, yani ile bright ya future, yani unaiandaa wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Nachotakiwa tu ni kuwa ukubali kusikiliza mawazo ya watu wengine. Lakini sio kila ushauri ni ushauri na utakuwa mbora.
Oh yeah. Yeah. Nice.
Mimi kiukweli nimeanza mwaka huu kama ulivyoona na nyimbo ya Nandy. Itakayofuata itakuwa ya kwangu na zingine nyingi tu. Nimerotate mziki wangu sasa hivi, lakini siwezi sema katika which side ili nisije nikaenda kuziba huko.
Si ndio?
Ila nimeamua tu wasije wakashangaa natoa nyimbo tu kwa surprise, kwa sababu kuna nyimbo ambazo nimewatengenezea mashabiki wangu local na pia nawaandalia vitu watu wa international.
Yeah. Nice. Kitu kikubwa sana hiki hapo unatuambia, kwa sababu miaka yote sijawahi kusikia Alikiba anasema step international, zinakujaga tu zenyewe, lakini sijawahi kusikia kwamba sasa hivi nataka kwenda international.
Yeah.
Sasa nasikia kitu kipya kutoka kwako sasa hivi.
Tulifanya before katika album, lakini unapotaka kufanya unakuwa na nia.
Yeah.
So yeah.
So mwaka huu nia ni international zaidi. Hongera sana. Pale wakati nasikiliza XXL umesema wewe ndio ulidecide kutaka kujump in kwenye remix ya Da.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu nyimbo ilikuwa nzuri sana.
Oh yeah.
Nzuri sana, na Nandy she's my friend. She's a very good friend yani. Tunashareaga vitu vingi sana haswa katika kazi zetu za muziki.
Yeah.
Wakati nasikiza verse ya kwanza, of course ile verse ya kwanza watu walikuwa wameimeza sana na nyimbo ilikuwa kali. So ile ilipelekea mimi kutoa ushauri wangu kwake, nikamwambia naomba verse ya pili. Verse ya pili kama imefunikwa bado. Yaani sijaelewa, labda kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa one of the people ambao walikuwa wamelewa na verse ya kwanza, lakini yeye mwenyewe pia alikubali.
Umefunika na verse wa kwanza. Oh yeah.
Akasema kweli sisi tunafanya hii, akaja pale studio
Na mambo mengine yakaendelea.
tukafanya.
Nice. Umekuwa surprised kusikia kwamba imeandikwa na Billnass pia?
Of course. Billnass nakubali kwa sababu unajua sifa ya mwana hip hop kwanza ujue kuandika kwanza. Unajua hip hop ina hip hop it's so sifa ya mwana hip hop kwanza, sema kwanza uimbe vitu ambavyo vina based on true story and then ufikirie vitu ambavyo ndio hivyo vinavyo based on true story.
Yeah.
Ukiimba reality pia inapendeza zaidi, lakini pia ukitunga mziki ambao sikufikiria kama ametunga mwana hip hop.
Yeah. Na afu ukaupenda pia.
Billnass amekuwa soft kiasi hiki. Yaani nimependa kweli. Alafu it's so beautiful yani kumwandikia mke wako.
Nice. Si ndio?
Yeah, umenielewa? So yeah, I guess he's a gentleman. Ameplay part yake.
Nice.
Yeah, this is so beautiful to be honest.
Nice.
Yeah.
Nice. But hata Blue pia aliwahi kushare story ya kwamba wakati anataka mkutane na Biskills nini, by then ulikuwa una rap pia.
Me, I used to be a rapper.
Si ndio?
Kweli. Zamani na nilikuwa rap kwa sababu ndio ilikuwa imetoka over zamani kabla ya Bongo Flava hii tunayoimba imba. So ndivyo amesema ukweli.
So watu walikuwa wanawaza, sauti ya Alikiba hii kwenye rap ikoje?
I used to be a rapper. That's why namuelewa Billnass alichokifanya, it's so beautiful to be honest. Na nimefurahi kusikia hivyo. Na kweli nimekuwa surprised.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Nice. Tuguse kidogo kuhusiana na Kings Music. Ratiba yao iko vipi? Najua
Kiu tunauchukulia kama kuna challenges wapo huko nje.
Yeah.
So you don't need to kusema weapons zako vipi, umeweka wapi, what you are going to do next na nini.
Yeah.
Do not tell anybody about your moves.
Nice. Watu walikuwa surprised kusikia Tommy anasema ilikuwa ngumu kukupata kwenye ngoma ya Hook. At the same time watu walikuwa wanajua, huyu si ndo sio Walibo jamani, inakuwaje ngumu kumpata kila siku mko naye.
Yeah.
Utaratibu unakuwa vipi kwenye collab ambazo unashirikishwa na wasanii wenzako, wasanii wako pia?
Wasanii wangu mimi nishawapigaga mkwala siku moja.
Amini.
Unaambia unataka kufanya mimi nyimbo, jitafute kwanza.
Okay.
Yeah, so wapo wanaojitafuta.
Wakipatikana ndio wanakuja kufanya collab na mimi. At least watu wanaelewa uwezo wao uko wapi. Lakini that's the good way ya kufanya kazi na mtu mkubwa.
Yeah.
Let's say mimi hapa sasa hivi nikafanya nyimbo na Jay-Z. Kuna watu watanishangaa huyu msanii wa wapi?
Yeah.
Kwa sababu I'm very sure sijulikani duniani kote.
Yeah.
Umenielewa? So lazima nijitafute kidogo sana tu. Yaani nijitafute sana mpaka ni Jay-Z asikie kwamba kuna mtu.
Ndio,
Umenielewa? Ndio hata nikifanya naye ina make sense.
Yeah.
Umenielewa? So ni hivyo. Kwa hivyo wanatakiwa wajitafute ili watu usiwape watu question mark. At least watu waone uwezo wako ni kiasi fulani. Hivyo, that's my point.
Wakati Nandy pia anafanya interview hapa, aliongelea kidogo kuhusiana na lebo yake nini, ambayo of course watu wamekuwa wakiongelea mambo mengi juu ya wasanii. Nikakumbuka Alikiba hujui yupo kwenye industry kwa muda mrefu, amekuwa akisimamia wasanii, ameshakutana na kila aina ya challenge kwenye lebo na nini. What to tell Nandy ambaye of course ni mpya kwenye biashara ya lebo?
What do I have to tell Nandy?
Cha kumshauri kwa sababu this time kuna migogoro mara.
Sifanyi kwa sifa labda nionekane na wasanii.
Yeah.
Mi passionately kabisa naifanya kwa sababu ya kusaidia tu. At least na mimi nimeacha legacy ya wasanii fulani walipitia kwangu. Pia waendeshe maisha yao, lakini vile vile kuna funzo, kuna mafunzo pia niliyatoa, sio tu kwa sababu wamekuja kwa kuwasaidia tu hivi. Ukiangalia hata wasanii wangu kuna vitu pia wanakuwa kama wanakaliba kama ya kwangu mimi tu.
Si ndio, yes.
Si umeelewa? Ukitoa hili mambo zao za kuweka hili, lakini they are very disciplined yani.
Tunaanza kuweka hivi.
Za kuweka bullets na nini na nini.
Yes.
Unajua msanii kuna ile look fulani lazima iwepo.
Yeah.
Yeah. Kwa yani to be honest na mimi naweza kusema ni kwamba tunapata challenge kubwa. Unaweza ukachukua msanii lakini msanii asiweze kupull crowd, asiweze kuleta, asiwe wanauza. Akawa tu watu wanafurahi tu kumuona, sio kumsikiliza. Watu wanafurahi tu yani wanafurahi tu yani basi tu, lakini pengine namba zake hazisomi vizuri. Na siku hizi hela tu ni namba zikipanda wewe unapata. So yeah, hiyo ndo moja ya challenge ambazo wasanii wanakutana nazo wengi. So Nandy kama anaanza anajua jinsi gani ya kufanya. Anaelewa Nandy. Anaelewa. I'm very sure anaelewa kwa sababu ana msanii mmoja tu. Mimi na wasanii wanne sijui.
Hongera sana Alikiba kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Mwisho kabisa ambayo natamani kuuliza, there was a time ulikuwa unatuonyesha sisi vijana kwamba wewe mkishafanya mambo yenu mjoni huku kwenye kilimo unajua ina make sense.
Yeah.
Baadaye niliona umeacha ile, which kama ilikuwa ni kitu kizuri hivi kwa sababu sasa hivi tuko na build your better future na nini. Tugusie basi kidogo what else, kuna kitu kingine ambacho tunafanya
Wewe nakwambia nimeacha, mimi sijaacha.
kutupostia.
Au kuposti.
Yeah.
Tayari nimesha encourage watu na nini. Alafu unajua mimi priority yangu ni muziki.
Oh yeah.
Nitawaonyesha next time nikifeel kuwaonyesha. Alafu kilimo pia ni kina msimu. So that's why unaona naweza kufanya kilimo kwa sababu hakini bani.
Yeah.
Hakini limit, hakinichanganyi na kazi zangu zingine.
Yeah.
Kuna time ya kilimo.
Yeah.
Unalima, unaandaa shamba, unafanya nini, alafu unasubiria sasa.
Mavuno.
You see?
Si ndio?
There you go. Kwa hiyo unasubiria uvune sasa. Sasa bado naendelea na kazi zangu zingine kama kawaida. So ikifikia wakati utaniona kwenye kilimo kwa sababu nitahitajika kuwepo pale na nitawapostia.
Nice. Nice. Watu kwa sababu ushabiki ngumu sana kuvua. Kwa hiyo wakati nakuja hapo watu wanasema Danzo muulize tu hili swali Alikiba. Hivi Alikiba ni shabiki wa Simba au ilikuwa ni ngoma tu?
Mi Simba, mi Simba, mi Simba.
Kabisa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Da Remix iko tayari. Anything you want to tell wa Tanzania?
Wasikilize mziki. Wasikilize mziki kwenye platforms zote za digital. I hope watapenda.
Nice. I appreciate sana kwa muda wako my brother.
Alikiba, safari ya remix ndo imeanza kwa nani? Tutarajie uwepo wa remix nyingine nyingi zaidi ngoma za zamani mpya umeanza.
Sasa nataka nifanye remix tu Zangu nyingine za zamani ama unataka
Beat tu inawezekana ngoma za zamani, of course tunaonekana kama beat zake ni nzuri, zina mvuto, kuna ladha fulani tunawakumbusha watu.
ya ngoma za zamani?
Yes.
Thank you for your idea. I'll try my best to do some.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.